Enam mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limesema limeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ili kushauriana naye juu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na mchakato wa katiba mpya. Mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini Bwana Deus Kibamba amewaambia waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam kwamba tayari wameshaandika barua hiyo ya kuomba kukutana naye na kwa sasa wanasubiri kupata majibu.
Kwa hivyo tumedhani kwamba Jukwaa la Katiba baada ya kuendelea kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi wakiomba ufafanuzi juu ya kauli kinzani juu ya mchakato wa katiba mpya kutoka kwa viongozi wa serikali, tumeona tuweze kuhoji msimamo hasa ni upi. Wananchi wanauliza, hivi katiba ile ndio basi? Ndio basi tena? Wananchi wanahoji, ipi kauli ya serikali kuhusu mwelekeo wa katiba mpya?
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa matunda ya aina mbalimbali katika soko la Mabibo jijini Dar es Salaam wamesema hali ngumu ya maisha imechangia kukosekana kwa wateja wa kununua bidhaa hizo na hivyo kusababisha matunda hayo kuharibika na wao kupata hasara. Wakiongea na Kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema licha ya matunda kuwa mengi kwa sasa, lakini hakuna wateja kama walivyokuwepo awali, jambo ambalo limeathiri biashara hiyo ya matunda kutokana na mengi kuharibika kama yatakaa muda mrefu bila ya kununuliwa.
Wateja wapo, lakini wateja hao wakichukua biashara wanaenda kukaa muda mrefu kidogo. Wanakuja tofauti tofauti, wanapishana maana yake. Ila wanakaa kwa muda mrefu, sio kama zamani tulivyozoea kwamba mteja akija leo kesho anakuja tena.
Upatikanaji wa wateja kusema kweli sasa hivi kidogo umekuwa ni mgumu kutegemeana kwa ajili kwamba kila mmoja anakuambia hali sasa hivi ni ngumu, na mtaani wale tunaouzia jumla wanasema kwamba vijiweni matunda hayatoki vizuri, hali sio nzuri. Kwa hiyo ni vile vile mtu akija, japo kwa mtu alikuwa anachukua mananasi 100, mananasi 50, 80, sasa hivi anafikia hatua mpaka anachukua mananasi 10 au 20. Kwa hiyo hali inazidi kuwa tete zaidi.
Biashara kwa awali ilikuwa ni nzuri, lakini sasa hivi tokea mwezi wa 11 mpaka sasa hivi biashara hamna kiukweli.
Tikiti moja unauzaje?
Kunaanzia 1000 mpaka 5000.
Na sasa kwa siku unapata wateja wangapi?
Yaani zamani unaweza ukauza kwa siku unapata milioni, lakini sasa hivi 200,000 huwezi kuipata.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Manisipaa za jiji la Dar es Salaam zimeshauriwa kuingia mikataba na wakandarasi wa kuzoa taka wenye uhakika na kazi hiyo, ikiwemo vifaa vya kuzoa taka na magari, ili kuepukana na tatizo la taka kukaa muda mrefu barabarani bila ya kuondolewa. Mkandarasi anayezoa taka katika manispaa ya Ilala Bwana Matthew John ameiambia Kurasa leo kwamba tatizo linalosababisha taka kutozolewa na kukaa muda mrefu ni matokeo ya kutokufanya ukaguzi wa magari na vifaa kwa mkandarasi husika na hivyo kusababisha kero ya taka kuzagaa mitaani.
Nashukuru Manispaa ya Ilala sasa hivi. Manispaa ya Ilala wamekuwa na utaratibu kwamba wanapokuwa wanaingia mikataba na mkandarasi lazima akagulie. Sio kwamba kumwambia tu mtu kwamba ana magari lakini anakuwa magari hewa. Hiyo nayo ni changamoto. Kwanza hakikisha akaguliwe na kuangalia kwamba kweli kweli mtu anafaa. Waangalie, wakaguzi watakuja waangalie. Ndipo tenda zinatolewa. Na ndicho kilichofanyika kuangalia kweli huyu mkandarasi unayempatia ni kweli atakidhi. Kwa mfano hapa tupo katika jiji la Dar es Salaam City Center. Kama utakuwa una vifaa ambavyo sivyo vya kuweza kutosheleza, hali ingekuwa ni mbaya.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hili. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni George David Moigwisia. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Love it, love it.